Kama njia mojawapo ya kuboresha na kuongeza idadi ya wanafunzi shuleni katika shule mbalimbali kaunti ya Busia, serikali ya kaunti hiyo kupitia idara ya elimu, kilimo na afya zimeanzisha ushirikiano na washikadau wengine ili kutafuta mbinu ya kuboresha lishe bora miongoni mwa wanafunzi shuleni humo. Mwanahabari wetu Robert Malala anaisoma taarifa hii kutoka kaunti ya Busia.
Hapo awali, kaunti ya Busia imekuwa ikishuhudia idadi ya chini ya wanafunzi hasa katika madarasa ya chekechea kufuatia hali ya wanafunzi wanaotoka katika familia maskini kukosa chakula na kuhofia kuteseka shuleni. Hata hivyo, hali hii kwa sasa imetupiliwa katika kaburi la sahau kufuatia hatua ya serikali ya kaunti kuanzisha miradi ya kuwapa wanafunzi chakula hasa wale wa chekechea, mbali na kuhakikisha kwa wanafunzi hao wanapata lishe bora kupitia kwa mpango wa Nutricare na School Feeding Program, huku idadi ya wanafunzi ikiongezeka maradufu.
Because they have been able to improve our policy environment.
Kulingana na waziri wa kilimo katika kaunti ya Busia George Mukok na mwenzake wa elimu Beatrice Naholi, huenda mpango huu ukabadili pakubwa kiwango cha elimu kaunti ya Busia katika siku za usoni.
And we are honored to have received visitors from the NICE project, that is nutrition in cities ecosystems. We are partnering with them to improve nutrition status of our county. We in agriculture, we are assuring the county that ours is to increase production and productivity, to make food available so that we improve nutrition status and alleviate poverty. So the purpose of this meeting is to receive our partners who are visiting us, and they're also touring the project sites in the county, and we are honored to have them.
One of the things as a county we've done is that we have a school meals and nutrition intervention program. This program seeks to feed over 460,000 learners, our ECD learners, with a nutritious meal. And so what we are doing as a county government right now, we give them rice and beans twice a week.
Kama mojawapo ya njia za kuhakikisha kwa mpango huu unafaulu na kuboresha afya kwa wenyeji kupitia kwa lishe bora, mbali na kuimarisha sekta ya elimu, washikadau kutoka idara husika kaunti ya Busia zikiwemo kilimo, afya na elimu wamefanya warsha kushirikiana na washikadau wengine ili kuhakikisha kwa mpango huo unafikia malengo yake.
And those of you who know Nasewa, Nasewa is basically for value addition. So all farmers are encouraged to, not just farmers, we are also talking about the youth, the vulnerable groups, everybody should get on board and do farming because the future is bright.
Another issue we've also just asked the partner supporters with is the issue of there's a lot of fish that is coming from our, again, the lake region, the Bunyala area. This fish doesn't find itself into our tables, into the school meals program. So maybe just a support we'll be asking is that maybe some of this support towards the farmers to ensure the fishermen to ensure that maybe that of this fish comes to our schools.
Aidha, maafisa kutoka shirika la NICE ambao walikuwa kwenye warsha hiyo walikuwa na haya ya kusema.
But it is also a project that is happening in Rwanda and in Bangladesh. So people working here are part of a larger project that is really trying to improve the nutritional status of people in urban and peri-urban settings.
A lot of activities going on also on questions of policy and governance, and that you are having a platform of actors working on the food system, building capacity around the food system and understanding, and also then really looking at the question of access.
Wakati huo huo, mshirikishi wa idara ya lishe bora kaunti ya Busia Scholastica Navade amesema kwa iwapo mpango huo utafaulu, huenda ukawezesha serikali ya kaunti ya Busia kujipanga vyema, hasa kwa manufaa afya bora kwa vizazi vijavyo ambavyo viko katika hatari ya kukumbwa na tabia mlo.
So in KDHS 2022, our stunting rate was at 22.2%, but when another KDHS was done in 2022, we have seen a tremendous improvement from 22.2% to 15% currently.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.